إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. يقول الله عز وجل في محكم تنزيله: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا بآياتنا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا. Ndugu katika iman, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo biidhnillahi ta'ala tutagusia kwa ufupi alwaliyu inda ahli sunnati wal jamaa walwaliyu inda sufia. Leo tutagusia wali ni nani inda ahli sunnati wal jamaa, kwa ahli sunna wal jamaa wali ni nani, kadhalika inda sufia, na masufi nao wali kwao ni mtu wa aina gani? Hii ndio itakuwa hotuba yetu tukizungumzia kwa ufupi maana ya alwaliyu inda ahli sunnati wal jamaa, kadhalika na wali inda sufia. Tukisoma Qur'ani na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zinabainisha wazi kabisa ni nani wali. Ukisikia fulani ni wali, huwa maana yake ni nini? Alwaliyu inda ahli sunnati wal jamaa, wali kwa ahli sunna wal jamaa huwa kullu mu'minin taqiyin, ni kila mtu ambaye ni mu'min kisha ni taqiyu, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fahadha waliyun inda ahli sunnati wal jamaa, huyu ndiye wali inda ahli sunna, ni mtu ambaye ni mu'min kadhalika ni taqiyu, ni mtu ambaye ni muumini kisha anamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Wattaqwa huwa fi'lu ta'at wajtinabi almuharramat, na taqwa ni mtu kujipinda katika taa wa ajiepushe na maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kila ambaye ni muumini kisha anafanya ibada, anajitenga na machafu, huyo ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah kwenye Qur'ani asema, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun alladhina amanu biayatina wa kanu yattaqun. Ala, tambueni, inna awliya Allahi, hakika mawalii wa Allah, la khawfun alayhim, hawatakuwa na khawf, wala hum yahzanun, wala hawatakuwa na huzuni. Mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala hawatakuwa na khawf hapa duniani, hawatakuwa na khawf siku ya Kiyama, hawatakuwa na huzun hapa duniani, hawatakuwa na huzun siku ya Kiyama. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akawafasiri akasema, alladhina amanu, wale ambao wamemwamini Allah subhanahu wa ta'ala, alladhina amanu biayatina, wale ambao wameziamini aya zetu, Wakanu yattaqun, kisha wakawa ni wacha Mungu, wanamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaula humul awliya, hao ndio mawalii, ndio vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine ya kubainisha kama walii ni kila mtu ambaye kwamba ni mu'min, kadhalika ni taqiyu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur walladhina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila adh-dhulumat. Allah subhanahu wa ta'ala asema Allahu waliyul ladhina amanu, Allah ni walii kwa wale ambao wameamini. Allah ni kipenzi kwa wale ambao kwamba wameamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur, anawatoa kwenye giza kuwapeleka kwenye nur. Giza la shirki, giza la bid'a, giza la maasi, anawapeleka katika nur, nuru ya sunna na nuru ya kufanya ibada na nuru ya kufanya hidaya. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ni kipenzi, ni walii kwa wale ambao kwamba wameamini. Aya ya kwanza Ibn Kathir wakati anaifasiri akasema, yukhbiru Allahu subhanahu wa ta'ala anna awliyaahu humul ladhina amanu. Katika aya ya kwanza ambayo Allah amesema ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun, Ibn Kathir asema inna awliyaahu, hakika vipenzi na mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, humul ladhina amanu, ni wale ambao wameamini, wakanu yattaqun, na akawa wanamuogopa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Fakullu man kana lillahi taqiya kana lillahi waliya, kila mtu ambaye kwamba kana lillahi taqiya, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya ibada, anajitenga na machafu, kana lillahi waliya, huyo ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo walii kwa ahli sunna wal jamaa ni kila mtu ambaye kwamba ni mu'min, kadhalika ni taqiyu, anafanya ibada, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, yajtanibu al-maasi wal muharramat, huyu ndiye wali. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema in awliyauhu illa almuttaqun walakinna aktharahum la ya'lamun. In awliyauhu, hakika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala ni muttaqun, ni wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, walakinna aktharahum la ya'lamun, lakini wengi wao hawajui wala hawafahamu. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi anaelezea walii ambaye ni mcha Mungu, anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika ni taqiyu. Hadithi ya Abu Huraira ambayo amepokea Imam al-Bukhari, hii ni hadithi al-Qudusi. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna Allah ta'ala yaqul, hakika Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye hadithi al-Qudusi, man adali waliya faqad adhantuhu bilharbi. Allah subhanahu wa ta'ala asema man adali waliya, mwenye kumfanyia uadui walii wangu, kipenzi changu, ambaye ni kila mu'min taqiyun. Man adali waliya, mwenye kumfanyia uadui kipenzi changu, faqad adhantuhu bilharbi, huyo nimetangaza vita na yeye. Yule ambaye atamfanyia uadui mtu ambaye kama ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Na sidhani kama wewe umetangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala, sijui mshindi atakuwa nani, utakuwa wewe ama atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala? Mshindi atakuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mwenye kumfanyia uadui wa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyo ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi nyingine ambayo imepokea Imamu Abu Daud, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, hadithi ya Abu Huraira, inna min ibadillah ibadan yaghbituhumul anbiya'u washuhada. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema inna min ibadillah, hakika miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ibadan, kuna waja, kuna watu, yaghbituhumul anbiya'u, watu hawa wanaonewa ngoa na manabii, wa shuhada, na mashahidi.
Kuna miongoni mwa waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, waja hao kwa vile wao ni waumini, wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, wanafanya ibada, wanajitenga na machafu. Watu hawa yaghbituhumul anbiya washuhada, wanaonewa ngoa na mashahidi na manabii, ambao hawa mbele ya hadith Mtume sallallahu alayhi wasallam asema watu hao la yakhafuna Allah la yuhibbunahum, hawapendani min ghairi amwalin wala ansab, hawapendani kwa ajili ya mali wala kwa ajili ya nasaba, wa innama wanapendana kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akaisoma aya iliyotangulia, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu biayatina wa kanu yattaqun. Huyu ndiye wali inda ahli sunna wal jamaa. Yaqulu Ibn Hubaira, asema Ibn Hubaira Allah mrahamu, waliyullah, wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi yattabi'u shar'a Allah, ni yule ambaye anafuata sheria Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna mtu ambaye atakuwa ni wali lakini yeye haswali, ni wali lakini yeye hafungi, ni wali lakini anafanya machafu. Huyo sio wali wa Allah subhanahu wa ta'ala, huyo ni wali wa sheitan. Kwa hiyo Ibn Hubaira asema wali wa Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi yattabi'u shar'a Allah, ni yule ambaye anafuata sheria Allah subhanahu wa ta'ala, anafuata sunna, anajitenga na bid'a, anajitenga na machafu na masala ya shirki. Huyo ndiye kipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye wali wa Allah subhanahu wa ta'ala. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Tunaelezea wali inda ahli sunna wal jamaa ni nani, wa inda sufia, na kwa masufi wali ni mtu wa aina gani. Tumeelezea ya kwamba wali kwa ahli sunna wal jamaa ni kila mu'min ambaye anamuogopa Allah subhanahu wa ta'ala, anamcha Allah subhanahu wa ta'ala, anafanya ibada, anafanya taa, anajitenga na machafu. Huyo ndiye wali. Wali ambaye ni kila mu'mini mcha Mungu, lakini watu wanatofautiana, watu hawako katika daraja moja. Daraja watu wanapishana katika ibada, katika matendo, watu wanapishana, wako tofauti tofauti. Imani siyo moja, imani watu wanapishana kwenye imani. Na ndio maana Abu Jaafar At-Tahawi rahmatullahi alayhi katika kitabu chake Aqidatu At-Tahawiyya asema walmu'minuna kulluhum awliya'un lirrahman wa akramuhum 'inda Allah atwa'uhum wa atba'uhum lilquran. Al-Imam At-Tahawi asema kwenye kitabu chake Aqidatu At-Tahawi, walmu'minun, na waumini wote, kulluhum awliya'ur rahman, waumini wote ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hiyo ni nukta ya kwanza. Lakini waumini wanapishana, akasema wa akramuhum inda Allah, lakini wali yule ambaye kwamba ni mkarimu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko karibu kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni mbora zaidi. Atwa'uhum, ni yule mtiifu wao, wa atba'uhum lilquran, na yule ambaye kwamba anafuata Qur'ani kisawasawa. Kwa hiyo kwenye iman watu wanatofautiana, kadhalika kwenye wilaya watu wanatofautiana, lakini wote ni mawalii. Al-Allama Zaid Al-Madkhali Allah mrahamu, baada kutaja matni kama hii kwamba almu'minuna kulluhum awliya'un lirrahman wa akramuhum 'inda Allah atwa'uhum wa atba'uhum lilquran, asema almu'minuna laysu sawaa, waumini sio sawa, wa innama hum yatafawatuna tafawutan adhima, waumini wanatofautiana kwenye imani yao. Imani sio moja, sote ni Waislamu, sote tunaswali, lakini baada ya sala ikiisha, yule anapata 100, yule anapata 20, yule anapata 50, yule anapata 30, kulingamana na vile ulivyotekeleza ibada yako. Kwa hiyo watu hawako sawa kwenye imani.
Kwa hiyo sote ni vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatuko katika daraja moja, watu wanapishana. Alwaliyu inda sufia, walii kwa masufi, wao wanaona walii ni mtu wa aina gani? Kwanza kabisa, walii inda sufia, hii ni daraja haipati kila mtu. Hii ni daraja ya watu baadhi, ya watu special. Kwa hiyo ikiwa wewe uko katika kundi kama lile la sufia, ili kufikia daraja hii ya wilaya, uwe wewe uitwe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kila mtu. Hii ina watu maalum. Kisha ukifikia daraja kama hii, sasa kuna baadhi ya mambo wao wanaitakidi kwa wale mawalii. Huwezi ukawa walii wewe mpaka mambo haya iwe wewe uko nayo. Jambo la kwanza, wao wanasema walii ya'lamul ghaib. Ili wewe uwe walii ni lazima uwe unajua mambo ya ghaib. Wale mawalii wao wanajua mambo ya ghaib. Anajua hali yako, anajua habari zako za leo na za kesho. Haya ndio, huyu ndio walii wa kisawasawa, mtu ambaye kwamba anajua ghaib. Filhali kwenye Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala amekana masala ya ghaib hata kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume mwenyewe hajui mambo ya ghaib. Allah asema kwenye Qur'ani, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Sema kuambia hao, la ya'lamu man fi samawati, hakuna anayejua wanaokaa mbinguni, wal ardhi, na wanaokaa ardhini, hakuna anayejua ghaib illa Allah, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hawa mabwana wao husema wali ni mtu ambaye kwamba anajua ghaib. Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallam hajui ghaib. Asema Allah subhanahu wa ta'ala kwenye Qur'an, walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su, law kama mimi najua ghaib lastakthartu min al-khair, ningekithirisha kufanya mambo ya khair, wama massani as-su, na wala singesibiwa na mabalaa, kwamba labda naenda kwenye vita nikawa najua kama nitaenda kushindwa au nitaenda kupigwa au nitaenda kuumizwa, kwa nini niende mimi? Lakini masufi wao wanaamini kwamba mawalii wanajua ghaib. Kadhalika anna alwaliya yatasarrafu fil kaun. Masufi kadhalika imani yao kwa walii ni kwamba wao walii yatasarrafu fil kaun, anaendesha mambo ya dunia haya, analeta mvua, anakatisha mvua, anaponya watu. Haya ndio mambo ambayo wanayaamini kwa wale mawalii, na filhali anayeendesha ulimwengu ni Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna mwanadamu ambaye anaendesha ulimwengu. Ulimwengu huu unaendesha na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema kwenye Qur'ani, waman yudabbiru al-amra, ni nani ambaye anaendesha mambo ya duniani? Fasayaquluna Allah, ni Allah peke yake. Hakuna mwanadamu ambaye anaendesha ulimwenguni, anaendesha mambo ya ulimwengu. Kadhalika wao wanaamini ya kwamba wali ni a'la daraja minan nabii au alwilaya a'la darajatan minan nubuwa. Hapa kuna daraja mbili, kuna daraja ya nubuwa, daraja ya utume, na daraja ya wilaya na daraja ya wali. Ni ipi kubwa? Sisi Waislamu na Ahlu Sunna tunasema daraja kubwa ni daraja ya nubuwa, sio daraja ya wilaya. Lakini masufi anasema daraja ya wilaya iko juu kushinda daraja ya unabii. Wanasema kwa sababu alwaliyu ya'khudhu min Allahi mubasharatan wan-nabiyyu ya'khudhu min Allahi biwasitatin. Wao wanasema wali anachukua mambo yake kwa Allah moja kwa moja, lakini nabii anachukua habari kwa Allah kupitia wasita ambayo ni Jibril. Jibril anamletea habari, ndio yule mtume anajua. Lakini wali yeye hasubiri hiyo, wali anachukua kwa Allah moja kwa moja. Kwa hiyo wanaamini kwamba wali daraja yake iko juu kabisa kushinda daraja ya manabii, ambao maneno kama haya ni maneno ya urongo kabisa. Na ndio maana masufi wengi wao huamini kwamba Khidri ni wali wala siyo mtume, kwa sababu Musa alayhi salam ameenda kusoma kwa wali ambaye kwamba ni Khidr. Ingekuwa nabii ni bora kuliko wali. Kwa nini Nabii Musa ameenda akasoma kwa Nabii Khidri? Kwa hiyo wanasema Khidri ni wali wala sio nabii. Na hapa hapa Musa akaenda akawa mwanafunzi wa wali, ambapo Musa ni nabii, Khidri kwao ni wali. Lakini sisi tunaamini Khidri ni nabii na Musa ni nabii. Wala nabii Khidr hakuwa katika kukutana masala kwamba kulikuwa katika sheria ya Musa alayhi salam. Alikuwa na mpangilio yake na mambo yake na da'wa yake, na Musa naye yuko katika hali yake, lakini walikuwa katika zama moja. Wao wanaamini kwamba Khidri ni walii. Kwa hiyo Musa ameenda akasoma kwa walii. Kwa hiyo walii daraja yake iko juu kushinda nabii. Kadhalika wao huamini kwamba walii anadhuru na ananufaisha. Ili wewe uwe walii lazima uwe una uwezo wa kumdhuru mtu na kumnufaisha mtu. Filhali hata Mtume sallallahu alayhi wasallam hakuwa na uwezo wa kumnufaisha mtu wala kumdhuru mtu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani kumhusu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba hana uwezo wa kumdhuru mtu wala kumnufaisha mtu. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'ani, qul la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah, sema kuambia, la amliku li nafsi, similiki kwa nafsi yangu mimi, naf'an wala dharra, manufaa wala madhara, illa ma sha Allah. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala asema, qul inni la amliku lakum dharran wala rashada, mimi similiki kwenu madhara wala manufaa wala kuwaongoza, yote hayo yako kwenye mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wao masufi wanaamini ya kwamba walii ananufaisha na anadhuru. Kadhalika wao huamini kwamba walii ni lazima awe na makarama ndio utakuwa ni walii. Haiwezekani ikawa wewe ni walii na hauna karama. Filhali maneno haya sio sahihi. Unaweza ukawa wewe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala lakini hauna karama, kwa sababu karama ni kitu ambacho kwamba hakiko mikononi mwako, ni kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hukipitisha baadhi ya nyakati kwenye mikono yako. Na ndio maana maadamu wao hulazimisha kwamba kila walii lazima awe na karama, watu wakajizushia baadhi ya mambo, baadhi ya vituko, mazingaumbwe. Utamkuta jamaa yule atembea kwenye maji, eti ndio karama yake hiyo, ni walii huyo, ni walii wa Allah, anaruka angani, huyo ni walii wa Allah huyo. Na ndio maana Imamu Shafi'i zama zake walikuwepo watu kama hawa wanaodai kwamba wao ni mawalii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wana makarama, wanarukaruka tu, hawana usafiri wao, wapaangani tu. Alimamu Shafi'i asema, idha raaitum rajula, mkimuona mtu yoyote, yamshi ala alma, atembea kwenye maji, wayatiru fil hawa, anaruka angani, hana chochote, hana ndege huyu, aruka mwenyewe. Fala taghtaru bihi, mtu huyu asiwaghuri, hata kama atembea juu ya maji asikughuri mtu kama huyo. Hatta ta'ridu amrahu ala alkitabi wa sunna, mtukueni mtu huyo mtizame matendo yake kupitia Qur'ani na Sunna. Je, kwenye Qur'ani yetu na kwenye hadithi yetu mtu anaweza kuruka angani bila chochote? Aweza kutembea kwenye maji adai kama ni makarama? Ya tukueni matendo yake muyaweke kwenye Qur'an na kwenye Sunna, muyatizame, mkiona ameendana, huyo ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa illa huyo ni walii wa shetani, huyo ni mfuasi wa shetani tu wa kawaida, hana lolote. Na ndio maana Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ana kitabu chake Al-Furqan baina awliyaullah wa awliyau shaitan, pambanuzi kati ya vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala na mawalii wa shetani. Ibn Taymiyyah asema ukimwona mtu mwenye vituko kama hivi akufanya vituko mbele yako, usije ukasema huo ni walii wa Allah. Fala yajuzu an yadhunna, haifai mtu kudhania anna kulla man kana lahu shay'un min hadhihi al-umur, mtu akiwa na vituko vituko usije ukadhani ni walii wa Allah huyo, hapana. Bal yu'tabaru awliyaullah, wanajulikana vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala bisifatihim wa af'alihim wa ahwalihim allati dalla alayha alkitabu wa sunna. Kama wewe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala, utakuwa mstari wa mbele katika kufuata Qur'an na kufuata sunna. Huwezi ukawa wewe ni walii wa Allah subhanahu wa ta'ala lakini wewe hauswali, kama watu wanaenda msikitini, wewe unatulia nyumbani tu, ambia utakuwa mimi naswali Maka. Nyinyi mwaswali hapa, mtu hapa hapa, mimi naswali Maka, dhuhuri yangu naswali Maka. Watu wanaamini huyo ni walii. Huyo ni jahili wa kawaida tu. Kama ni walii basi ni walii wa shetani, anapelekwa na shetani, anafanya kazi ya shetani. Lakini haiwezekani wewe uishi hapa, huendi na usafiri wowote, hautumii ndege wala chochote, waatishia kwamba mimi sio na wasiwasi bwana, mimi kila hija naenda Maka. Lakini hana tiketi za ndege huyo, hana lolote, yaruka tu yeye. Huyo sio walii wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Huyo ni walii wa shaitan. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilayk.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la.